Mwananchi Embakasi South. Mimi niko na maneno mingi sana na siwezi ongea yote saa hii. Kitu ya kwanza nataka nijue Raila alikufa, kifo yake alikufa siku gani? Juu Gachagua alituambia Raila ashakufa. Government wakasema Raila wako sawa. Bibi yake Ida naye anatuambia baba ako sawa. Sasa hatujui ni familia ndio iliua Raila ama ni government ndio imeua Raila ama ni sisi wananchi ndio tumeua Raila. Mbona hapo hatueleziwi ukweli yenye iko? Juu sisi tukiona tunaona kama huu baba ameuliwa. Na ameuliwa tu na hii government. Na hii government imeua watu wengi sana. Kwanza walianza na huyu wa Ogolla. Wakaua Ogolla, mambo ya Ogolla ikaenda hivyo. Wakasema watakuja kutuambia ni nini iliua Ogolla. Hakuna kitu tuliambiwa. Baadaye bodyguard wa Raila akakufa hivi hivi. Na huyo Mr. Speaker ndiye alikuwa anaonja chakula ya baba. Sasa walindoa huyu kwanza mwenye anaonjaga chakula ya baba ndio wapate baba kiurahisi. Unasikia Wiper? Hivyo ndio walifanya. Sasa sisi tunaambia Ruto hivi, umemuoa, wacha tumzike. Naye wewe hautalala hapo State House. Wakati unaenda kulala tu hivi, baba atakupiga viboko na bibi yako hapo, mtakimbia muende Sugoi. Juu kile kitu umefanyia Wakenya, umefanya kitu mbaya sana. Tunaambiwa ati tuende parliament tuone mwili ya baba. Tukifika huko baba hayuko. Wanatuambia tutoke hapo tena tuende mguu mpaka Kasarani. Unaona venye hii government hata wajui kupanga vitu. Uhuru amewashinda kabisa. Hii government ni poor. Mimi hata sijui ni kwa nini kuna watu bado wanaitaka mambo Ruto president. Mimi kwangu siwezi ita Ruto president. Saa hii mimi pale Nyanza tunajua mwenye tutafuata ni Babu Owino. Hakuna mtu mwingine. Babu Owino ndio tuko nyuma yake. Na saa hii naomba Babu Owino kaa mbali sana na hao wauaji. Sisi Wajaluo tumeuliwa sana. Kwani sisi ndio tulizaliwa hapa Kenya? Tukuje kukufa kwa niaba ya kina Kalonzo? Si ni mbaya sana? Baba aliambiwa na Kalonzo, wachana na huyu mtu. Baba hakusikia. Juu ya nini? Roho mzuri. Baba ako na roho mzuri. Baba anashinda, ananyang'anywa. Baba anatusiwa, baba anachapwa, baba alimefanyiwa kila kitu. Lakini anasema Kenya is bigger than individual. Anawacha everything, anasema watu weke Kenya mbele. Wenye wanaongoza waongoze. Ruto aliibia baba, Uhuru mwenyewe ameibia baba, ndio maana saa hii wanasema ati baba ni mtu mwenye anasahau maneno. Kama baba amesahau, sisi Wajaluo hatujasahau. Mumetuua ya kutosha. Mtuambie ili nchi mnataka tuende tuishi. Mbona mnamuua baba? Wakati wake huko amefika. Nyinyi government mkatuambia baba ako sawa. Baada ya dakika kidogo baba amekufa. Mr. Speaker, mimi wacha nifungie na hapo. Yangu imeisha hivyo. Lakini niko na hasira sana. Wakapea Moi. Walifanya naye kazi mzuri na Moi ndiye alikuwa muuaji hata kuliko mtu yoyote. Wakamaliza, wakarudi akawapea Kibaki. Kibaki akafanya kazi na Raila vizuri, akawacha Raila. Yeye ndiye alikufa. Ni kweli ama si kweli? Baadaye, bado baadaye akakuja Uhuru. Baba akaenda huko, akafanya kazi na Uhuru mzuri. Uhuru akaturudishia mtoto wetu mzuri.
Nipe mic. Mimi naongea tu maneno moja.
Saa hii baba alishikana na huyu muuaji mwenye ameua watoto, akatupa hapa, akatupa hapa Kware. Wengine wanapatikana wamepigiwa mguu risasi.
Nisaidie mic.
Sasa hii swali tunauliza, nani ameua baba? Hiyo ndio swali kubwa.
Leta mic. Haya. Asante kwa kunipatia mic. Nasema ukweli na ukweli kutoka kwa roho. Baba miaka 80 ama miaka 80 si rahisi. Hata football ukicheza 80 umefunga hat-trick. Unatolewa nje upumzike kama gwiji. Baba hajauliwa. Baba ako sawa?
Miaka 80 kwa siasa na tear gas venye tumepigwa na baba. Tear gas nimeua baba. Baba hajauliwa. Alafu hii propaganda mnaeneza, uko na evidence kuonyesha baba ameuliwa? Baba hajauliwa. Baba amepumzika. Hata nimeona mwili ya baba, baba ako sawa. Baba ni machozi ndo kiasi, hako anataka kutuacha. Baba ako sawa, hakuna mtu ameua baba, juu kila mtu ameshtuka. So mimi nakwambia wacheni kuonesha, yani kuendeleza propaganda yenye hata una evidence ya kusema. Hii ni bunge la wananchi, sawa. So baba hakuuliwa, baba alikufa kifo chake kama mwanaume. Hata msichana wake amesema baba alikufa kama gentleman, hakuna story ya kuuliwa. Baba alikuwa mzee 90 minutes, baba amecheza 90 minutes na ametuchezea pate yake. Mtu hajakula matunda ya baba achukue mic aseme.
Wewe umekula matunda.